بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: لا يقبل أي عمل إلا بشرطين. Haikubaliwi amali yoyote isipokuwa kwa masharti mawili. قال: اعلم أخي المسلم هداني الله وإياك، هداني الله وإياك للتمسك بالكتاب والسنة، أن الله لا يقبل أي عمل من أي عامل إلا بشرطين اثنين أساسيين، وهما كما يلي. مؤلف رحمه الله ameanza hii maudhu kwa kuomba dua. I'lam akhi almuslim hadani Allah wa iyyak. الدعاء للطالب والقارئ من تلطف المؤلف رحمه الله تعالى ورحمته بالطالب. Alipoomba dua mwanzo ya hidayah wa Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze yeye na wewe msikilizaji au msomaji, ni kuonyesha huruma aliyokuwa nayo muallif rahimahullah juu ya huyu mwanafunzi, wa hirsihi ala husul alkhair lahu, na pupa aliyokuwa nayo ya mwanafunzi kuipata ile khairi. Kwa hivyo akakuombea kushikamana na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna Allah la yaqbalu ayya amalin min ayyi amilin illa bi shartayn ithnayn asasiyayn. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali ya mja yoyote wala hakubali amali yoyote isipokuwa kwa masharti mawili ya kimsingi. Ni lazima mwenye kufanya amali ajipambe na masharti haya ndiyo amali yake ikubaliwe. Al-awwal, sharti la kwanza, an yakuna khalisan lillah, iwe ile amali yule anayeitenda au anayeifanya aifanye kwa ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali kama ile. Fala yabtaghi bihi sahibuhu illa wajha Allah, awe mja hataki katika amali yake isipokuwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din ala lillahi ad-dinul khalis. وقال تعالى: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين. وقال تعالى: قل الله أعبد مخلصا له ديني. Na aya zote hizi zatuelekeza katika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zetu. وهذا هو معنى أشهد أن لا إله إلا الله. Hii ndio maana ya shahada ya la ilaha illa Allah. Fakama anna معنى لا إله إلا الله إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، وهذا هو معنى الإخلاص، إفراد الله عز وجل بالعبادة القلبية والبدنية.
ومن أخل بذلك وقع في الشرك الأكبر أو الأصغر. Kama tunavyofahamu kuwa maana ya la ilaha illa Allah ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, basi hiyo ndiyo maana ya ikhlas, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada za moyo na kiwiliwili. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa na upungufu katika jambo la ikhlas ni moja katika mawili, imma ataangukia katika shirkun akbar itakayomtoa katika Uislamu, imma itamuingiza katika shirkun asghar ambao pia ni hatari sana kwa Muislamu. Al-asghar kayasir ar-riya was-sum'a, shirkun asghar kama riya lakini chache, sababu riya ikikithiri ikipita mipaka itakuwa ni kama mfano wa nani? Wanafiq. Yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Riya ya wanafiq imewatoa katika Uislamu. Na kuna yasir riya wasum'a, mtu akapenda kusikilika au akawa ajionyesha, lakini katika baadhi ya ibada, si zote. Huyu awa ni mushrik shirkan asghar. Wal akbar idha ashraka ma'a Allah ghayrahu, na shirki kubwa ni pale mtu anapomshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingineo, kama yadhbahu li ghayri Allah ta'ala au yad'u ghayra Allah ta'ala fima la yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla, kama yule anayechinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au amuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahwu dhalik, kama huwa halu almushrikin walquburiyin, na mfano kama ilivyo hali ya waabudu wa makaburi na washirikina. Wathani, na sharti la pili, an yakuna muwafiqan lihadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amali lazima iafikiane na mwongozo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم، لكن ما ذكر هذا أخرجه البخاري في الصلح ومسلم في الأقضية، قال: وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهذا هو معنى أشهد أن محمد رسول الله. عائشة رضي الله عنها apokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, kaleta jambo ambalo si katika hii dini, basi atarejeshewa mwenyewe. Na katika riwaya nyingine, mwenye kufanya amali yoyote ile ambayo hatukumwamrisha wala hatukuwa tukiifanya sisi, haiko katika amri yetu, basi atarejeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali. Na hizi hadithi mbili hutasikia makhurafi hata siku moja wakizitaja, hata siku moja. Ama kuna mtu ashasikia nisaidie? Kama kuna mtu ashasikia nisaidie. Hizi hadithi mbili hazitajwi kamwe, sababu hapa kutakuja na maswali mingi sana ndani yake. Itakuwa imeng'oa zile bid'a kutoka katika mizizi yake. Na mara nyingi utakuta ahlul bid'a wachukia nusus ambazo zaenda kinyume na hawa ya nafsi zao wanavyotaka. Ya imma ikiwa ni aya itafanyiwa tahrif ambao wao waita ta'wil, Ya imma ikiwa ni hadithi basi itatafutiwa njia ifanywe ile hadithi kwa nini ni dhaifu ama ni maudhu, haikuthubutu. Wewe ukashangaa khurafi hajishughulishi siku zote na ilmu alhadith hata siku moja, lakini siku hiyo yajua hadithi dhaifu, sio kama yale matata matata walioleta mahizbi katika mwezi wa Ramadhani kuwa hadithi ya kulluha fi nar illa wahida dhaifu. Na haya nafikiri tushayajibu katika darasa mzima, wallahi alhamdulillah minna, na waka labda waliyasikia hasa iliwafikia, lakini ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Ikiwa hadithi haiambatani na matamanio ya nafsi zao moja kwa moja huiwacha, hawahitaji. Maana Muhammadun Rasulullah, tukizungumzia maana ya Muhammadun Rasulullah, ya lazimu kuwa lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hilo litakuwa vipi? Wadhālika bi an takuna al-ibadat muwafiqa lilkitabi was-sunnati as-sahiha. Ibada ni lazima ziafikiane na Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallam. فالإخلاص ميزان الأعمال الباطنة والاتباع ميزان الأعمال الظاهرة. إخلاص ni mizani ya amali ya ndani ya moyo. Kwa hivyo utakujua amali imekubaliwa au haikukubaliwa, jiangalie ndani ya moyo wako. Ikiwa umefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi insha Allah una sharti la kwanza tayari umelitimiza. Na mizani ya dhahir ni almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. فإذا فسد أحدهما أو كلاهما أفسد العمل وصار وبالا على عامله. Moja katika haya mawili likiwa litafisidika na kuharibika, basi amali kama ile humgeukia ikawa ni adhabu kwa yule mtendaji wa amali kama ile, waliyadhu billah. Kama huwa halu ahli albid'a wadhalalat washirkiyat, kama ilivyo hali ya ahli albid'a. Hebu wewe ufanye amali kisha uanze kujivuna mbele ya watu, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, kisha wataka uambie wewe una ikhlas, sio? Mashallah, ile mukhlis. Wala ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu israrahum. Kuna mambo ukiyafanya yaonyesha wazi kuwa hii amali wewe hukuifanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Ama mjui hivyo? Naam, kuna qara'in zaonyesha kuwa hii amali aliyoifanya huyu hakufanya kwa ikhlas. Waonaje ukamsaidia yule unayemsaidia, kisha siku nyingine ukamwambia bwana nataka kutuma mahali fulani, bwana nina shughuli nyingi. Waona, juzi mimi nilikusaidia mbele za watu, juzi mimi nilikupa wewe, sikukupa senti, wewe ulikuwa una shida wewe, unipa bwana. Sasa leo mbona wakataa nikikutuma? Alafu uambie nini? Ah, mashallah yule ana ikhlas yule. Asiambiwe ana riya. Akiambiwa na riya, waona ushaanza kuangalia vitu vilivyoko ndani ya moyo. Manake wewe unkuwa nani? Unkuwa ndio wajipa kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio? Na wewe unavyofanya hivyo watarajia uambiwe ni mukhlis. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Kwa hivyo kuna qara'in mtu akizifanya yaonyesha huyu si mukhlis. Tukija katika upande wa pili, mutabaa. Hata ukawa na ikhlas ndani ya moyo, kuna wengi katika wale ambao hufanya bid'a lakini ndani ya moyo wake nia yake ni safi kabisa, kuwafanya lillah, lakini haitoshelezi. Ni lazima pia ile amali iambatane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقوله في الحديث فهو رد أي مردود غير مقبول ولا مشروع ولا يجوز التعبد به.
Fahuwa raddun, bimaana atarudishiwa mwenyewe, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amali kama ile, wala haijuzu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na amali kama ile. وهذا الحديث كما قلنا يبطل جميع البدع والمحدثات. هي حديث يبطلش بدع زوت نوزوش وأين يوت. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولا بد في عبادته من أصلين. Hamna budi, ni lazima katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na misingi miwili. Ahaduhuma ikhlasu ad-din lahu, kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani muwafaqatu amrihi alladhi ba'atha bihi rusulahu, kuwafikiana amali yako na amri aliyowatumiliza nayo Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake, almutabaa. وقال ابن القيم رحمه الله: لا يكون العبد متحققا بإياك نعبد إلا بأصلين عظيمين. Hawezi mtu kuihakiki iyyaka na'budu kisawasawa mpaka awe na misingi miwili adhimu. Ahaduhum, msingi wa kwanza au mmojawapo katika misingi haya, mutaba'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wathani al-ikhlasu lilma'budi, kumtakasia yule unayemwabudu amali zako. Wannasu munqasimuna bihasabi hadhaini al-aslaini aidan ila arba'ati aqsam, na watu katika misingi haya miwili wamegawanyika vigawanyo vinne. Ahlul ikhlas wal mutabaa, wale wa juu kabisa ni wale waliokusanya baina ya ikhlas na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, man la ikhlas lahu wala mutabaa, hawa wa pili hawana ikhlas wala mutabaa, apiga maulidi na ana ikhlas, atakabiriani tuye basi chakula tosha. La ikhlas wala mutabaa, yote mawili yankosa. Tatu, man lahu ikhlas fi a'malihi lakinaha ghairu muwafiqa lilkitabi was sunna, kuna wale ambao wana ikhlas kweli lakini amali zao haziambatani na Qur'an na Sunna. Na pia wanne, man a'maluhu muwafiqatan lilkitabi was sunna lakinaha lighairi Allah ta'ala laysa mukhlisan. Ibn Qayyim asema na wanne ni yule ambaye amali zake zimeambatana na Qur'an na Sunna lakini wazifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ikhlas ndani yake. Wasuada hum man jamaa Allah ta'ala lahum baina al-ikhlas lahu fi kulli qawlin wa amal, وكانت أعمالهم موافقة لكتاب ربهم عز وجل وسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم. Na wale waliofaulu ni wale ambao wamekusanya baina ya mambo mawili, kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanyia baina ya ikhlas, wakawa ni wenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali zao na kauli zao, kauli na amali, na amali zao zikaambatana na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalun nas dukhulan fi hadha hum ahlu sunnati wal jamaa walillahi alhamdu wal minna. Na watu wa kwanza wanaoingia katika haya mawili ni ahlu sunnati wal jamaa walillahi alhamdu wal minna, sababu wao ndio hawafanyi isipokuwa kile alichoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kufanya kwao hufanya mara nyingi kwa ikhlas, sababu haja kuwa mtu wa sunna yule ambaye hafanyi kwa ikhlas. Na ndio ukaona mara nyingi kazi zao Allah subhanahu wa ta'ala huzitia ndani yake baraka, ukaona baraka ndani yake. Si lazima awe na uwezo mkubwa. Utaona mwana wa chuoni si lazima awe na video nyingi za vutwa huku za vutwa huku, sijui kwa nyuma, kwa mbele, kwa juu. Kaseti za zamani zile, mbinu kongwe zile, sio?
Pengine yuko mahali mji mbali sana, lakini yale maneno aliyozungumza yakafika ulimwengu mzima kwa ajili ya ikhlas alikuwa nao. Tizama masahaba, mpaka leo tuwataja kwa majina yao na dini walipoifikisha. Walikuwa hawana vifaa ambavyo leo sisi tunavyo, sio? Lakini kwa ikhlas waliokuwa nayo wameweza kufika mbali sana, na sauti yao ilifika mbali sana. Kwa hivyo amali yoyote haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ikusanya masharti mawili. Kwa hivyo bila haya masharti mawili au moja katika haya mawili likikosekana, ile amali haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.